We right back again kupitia YouTube channel yako ya Plant Media. Nazungumzia zile voice over story kali zote ambazo zimekuwa zikifanya poa zaidi. Niko na session mpya ambayo inakwenda kwa jina zilizo trend zaidi ndani ya siku. So yote ambayo amekuwa akifanya vizuri kupitia YouTube, Instagram, wapi wapi, alafu zote zinakuwa zinakuja kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. So niko na story kama nne kali kabisa ambazo zimetrend vizuri zaidi, story ambazo zimeendelea kukamata mashabiki mbalimbali, matukio ambayo yameendelea kutikisa miji tu kuhusiana na story ambazo zimekuwa zikiendelea kuwa nguzo kubwa sana kwa wasanii ndani na nje ya mziki huu Bongo Tanzania. So one of the stories ambayo naweza nikasema wengi zaidi watakuwa wameisikia, ma story ambayo hivi sasa imekuwa ikizungumziwa ni zaidi kuhusiana na bidada Tanasha Donna. Huyu anafahamika kama Tanasha Donna, wengine humfahamu zaidi kama Tanasha Kate Don, lakini vile vile ni presenter fulani mkali sana hivi sasa amekuwa ni bang zaidi kwenye mitukio yake ya kimziki. Tanasha siku jana alidondosha mkwanja wake mpya, anazungumzia goma lake jipya baada ya kudondosha zile ngoma kupitia EP yake ambayo alikuwa anafahamika kama Donatella EP. So far akaamua kuja na swala jipya mapema kabisa, na hii inaweza ikawa baada ile breakup ambayo ilitokea mwaka huu 2020 kati yake pamoja na star kimziki kupitia hapa Tanzania anayefahamika kama Diamond Platnumz. So the new song ambayo Tanasha amedrop nayo siku jana inakwenda kwa jina la Sawa. Ni bonge moja la ngoma, ni moja ngoma ambayo iko inspirational song fulani, yani ile ngoma ambayo amepita kwenye mitikio fulani hivyo ambayo kila mtu mwenye hali yake anaweza akawa ameipokea. So far tunafahamu Tanasha Donna amekuwa na mashabiki wengi sana kupitia hapa Tanzania. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo alivyopokelewa, alivyoanza kimziki, alikuwa tayari ametengeneza mashabiki wengi sana kupitia hapa Tanzania. Na tukizungumzia mziki wa Afrika Mashariki, basi Tanzania pia ni miongoni mwa nchi ambayo inahusika zaidi kutaka kusikilizwa nini ambacho wao wamekuwa wakihisi kuhusiana na mziki huu wa Bongo Flava. So hii coming back ya bidada Tanasha Donna kuja na ujio ngoma yake inafahamika kama Sawa, ambayo nimekwambia ni inspirational song. Wengi zaidi, kila mmoja amekuwa na namna ambavyo amekuwa akiendelea kuizungumzia zaidi ngoma hii ya Tanasha Donna. Wengine wamezungumzia kwa upande wa positive vibes, wengine wamezungumzia kwa upande wa negativity, lakini all in all ni kwamba kila mtu amezungumza lile jambo bali yeye anahisi limekaa sawa zaidi kuzungumzia kuhusiana na ngoma kama hii. Kuna mambo ambayo yamepita pita kwenye mitandao ya kijamii, hususan kupitia mitandao ya Instagram, wengi zaidi wakidai kwamba Tanasha Donna huenda amefanya vile vitu ambavyo watu hakufikiria kuvifanya. Ni zile wonders ambazo Tanasha alikuwa akiendelea kuziahidi zaidi, za kuja na ngoma, kuja na mashup, kuwa kwamba alikuwa na cook something, yani vitu ambavyo huenda imekuja tofauti sana. Ngoma ya mwisho ambayo Tanasha alitoa ilikuwa ni ngoma ya Girl ambaye alikuwa ameshirikiana na the biggest superstar kupitia hapa barani Afrika ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Na ukizungumzia Gala ilivyopokelewa, tunafahamu kabisa ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. So wengi zaidi walikuwa wanafikiria trend itakuwa ni ile ile, yani nizungumzia muziki ambao labda ni wa kubang zaidi, ngoma kali ambayo itafanya vizuri zaidi kama ngoma hii hivi sasa ambayo ilikuwa inaonekana kwamba huenda itakuja kufanya vizuri, lakini mwisho siku kwa upande wengine people wanasema kwamba ni kitu cha no, yani Tanasha ameleta kitu ambacho kimekuwa ni vice versa kabisa na wao walivyokuwa wakifikiria. Lakini upande wa positivity wengi wamedai zaidi kwamba bidada Tanasha Donna ameamua kutwini kitofauti sana, kwa sababu alivyokuja na ngoma yake hii ya kwanza ambayo ilikuwa inafahamika kama Radio, alikuja ni mtu fulani wa reggae. Left this time tena ka Swiss muziki, kaleta muziki fulani hivi unaweza kusema kama zile za slow motion, yani kama kina Celine Dion fulani. So ni ngoma ambayo wao wamekubali zaidi. Hii ni kwa upande wa mashabiki wa hapa Bongo Tanzania. Huku ngoma hii ikiwa inaendelea kukamata trending mbalimbali, nazungumzia ni ngoma ambayo imekuwa ikiendelea kufanya vizuri zaidi. So kwa upande wa Tanzania ngoma hii imeshikilia nafasi ya 7 so far, ikiwa inaendelea kutrend na kuendelea kufanya vizuri zaidi. Tanasha Donna ameendelea kuweka wazi kupitia akaunti yake ya Instagram kuelezea jinsi ambavyo ngoma yake hii imekuwa ikiendelea kufanya vizuri sehemu mbalimbali kupitia ndani nchini kwao, nazungumzia Kenya kama vile kupitia sehemu mbalimbali ambazo ziko karibu zaidi na nchi hiyo. So obvious kupitia Saudi Arabia Tanasha Donna ametuambia ngoma yake hii ya Sawa iko namba 8 on trend, nazungumzia nambari 8. Huku kwao Kenya imekuwa namba 3 trend, inazungumzia jinsi ambavyo imekuwa kitrend, alafu sambamba na Tanzania ambako iko namba 7, imeendelea kufanya vizuri zaidi global leader. Tanasha Donna ameendelea kuonekana kushukuru zaidi mashabiki zake kwa kuendelea kumfanya kufika kwenye ile top of the scroll, kwa sababu tayari Tanasha ni mwanamuziki ambaye alikuwa ni upcoming artist ndani ya mwaka 2019. So kuwa na mafanikio makubwa kama haya ndani ya muda mchache zaidi inaendelea kuonyesha jinsi ambavyo muziki wake umekuwa ukiendelea kupanda chart zaidi. So ni ngoma ambayo imeendelea kukamata sehemu Mbalimbali huku kwenye quarter, nchi ambayo inafahamika kama quarter ikiwa inakamata number 1 on trending. So Tanasha ameendelea kuvibe kinoma sana kwa kuendelea kufika sehemu mbalimbali na kuendelea kutrend. Na kama you don't know ni kwamba Tanasha kuna nchi ambazo hajawahi kufika kabisa, either kufanya shows ama tu kusalimia, lakini still amekamata number 1 on trending, amekamata nafasi nzuri zaidi kwenye trending, which inaendelea kutupa amani kubwa sana mavivile kuendelea kuona kwamba mziki wa Tanasha Donna inakuwa ukileta vibes zaidi. Moja ya nchi ni Uganda, nazungumzia nchi ambayo Zari the Boss Lady amezaliwa na kukulia. Nchi hii Tanasha Donna aliamua kuandika kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, mimi kueleza jinsi gani hajawahi kufika kabisa kwenye nchi, lakini still anaona jinsi gani ambavyo nchi imekuwa ikiendelea kutoa support kubwa sana. Na akasema hivi kwamba fun fact ni kwamba hakuwahi kabisa kufika nchi, na lengo ambalo lilimfanya yeye kutamani kufika nchi ilikuwa ni mapema mwaka huu 2020, lakini swala zima la coronavirus ambalo liliendelea kutikisa sana ulimwenguni likamfanya kama kutokwenda kwa ajili ya show. So ni kama tayari Tanzania Tanasha Donna amekubalika, Uganda Tanasha Donna amekubalika, Kenya amekubalika. It's all about East Africa, but Tanasha Donna ameendelea kufanya vizuri zaidi na kuendelea kutuhakikishia kwamba huenda wale watu ambao walikuwa na screw nako kuona kwamba hatafanya vizuri, this time amekuwa akiendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini coming to the viewers ama namba ya viewers, namba ya watazamaji ambao wamekuwa wakiendelea kutazama kazi ya bidada Tanasha Donna, hajafika kwenye zile levels kubwa sana kama alivyokuwa chini ya collab WCB, ama kuzungumzia alivyokuwa chini ya ukaribu na Diamond Platnumz, kama ni mtu ambaye alikuwa anajua vizuri zaidi biashara ya kimuziki, ni mtu ambaye alikuwa kwa namna moja ama nyingine anatoa support kubwa sana kuhusiana na muziki wa bidada Tanasha Donna, ni kama imepungua zaidi. So huenda watu wamekuwa wakifanya ngoma ifike kwenye trending, ngoma ikawa ni kali, lakini sio watazamaji ni kama wamepungua. So we all don't know Tanasha Donna amepunguza idadi ya mashabiki ama nini ambacho kimekuwa kikiendelea. Hilo na kuachia, unaweza ka comment kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media, alafu tukaendelea na zote ambazo zimekuwa zikitrend zaidi kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. So story number 2 kuhusiana na vile vitu ambavyo vimeendelea kutrend zaidi, vile vitu ambavyo vimeendelea kushika huku na huku katika kila pande ya burudani, pande ya sanaa, kimziki, ni kuhusiana na bidada Tanasha Donna, interview ambayo ameifanya huko nchini kwao Nairobi, Kenya. So Tanasha baada ya kudrop ile ngoma yake mpya ya Sawa, ikabidi apate interview kidogo kuhusiana na vitu mbalimbali, michongo mingi zaidi kuhusiana na ngoma yake. Moja kitu ambacho Tanasha ameamua kuweka wazi zaidi ni kwamba alitamani kuja na ngoma ambayo ingekuwa ni inspirational fulani kutokana na maisha ambayo yeye ameyapitia hapa kati, ukizungumzia swala zima la Tanasha kuachana na Diamond Platnumz, kuja na break up nyingi sana. Amekuwa ni mtu ambaye kuna vitu ambavyo alivipitia, so far akaamua kuleta inspirational song ambayo itakuwa ni kali zaidi, basi itapendezesha. Na kama hujafahamu ni kwamba kupitia ngoma ya Tanasha Donna ambayo inafahamika kama Sawa, mtoto wake Naseeb Junior ameonekana pia kupitia ngoma hii. So hii inaweza ikawa ni mbonge moja ya issue ambayo itamfanya Tanasha Donna kuendelea kuzungumzia zaidi kuhusiana na coming back yake kupitia ngoma yake hii mpya ya Sawa. Ni vingi zaidi ambavyo Tanasha amekuwa akiendelea kuvielezea kupitia interview yake hii ambayo ilifanya hivi karibuni. So ni interview ambayo imekwenda vikali sana kupitia Mseto East Africa. Na kitu kingine ambacho Tanasha amekielezea ni kuhusiana na ukaribu wake ama mahusiano ambayo amekuwa nayo kati yake yeye pamoja na baby daddy wake ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Mchongo mzima wengi tunaweza tukawa tunafahamu kabisa kwamba hivi sasa Tanasha Donna ukaribu wake na Diamond kimapenzi ni umekwisha kabisa. Alafu eventually ni kama Zari the Boss Lady ex Diamond Platnumz ameonekana kukamatia gia kali zaidi kwenye jinsi ambavyo amekuwa na kamba kwenye lile penzi kati yake pamoja na Diamond Platnumz. So hii ileta kwa samaki nyingi sana. Tanasha imekuwaje ameruhusu hili swala, how is Tanasha doing this thing na vitu kama hivyo. Lakini Tanasha ameamua ku set everything fine na kusema kwamba yeye hivi sasa ni Diamond hawako tena kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini jambo ambalo limekuwa la kitofauti sana ya bidada Tanasha Donna na miongoni mwa ex ambaye Diamond amekuwa nayo ni kwamba Tanasha ameweka wazi kwamba mpaka hivi sasa yeye na Diamond wako sawa zaidi, na kitu pekee ambacho kimebakia ni kwamba amekuwa ni watu ambao wanawasiliana zaidi ikija kwa swala zima ya malazi ya kutoa kwa mtoto wao huyu ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Tanasha aliachana na Diamond Platnumz, mahusiano yake mapenzi yalidumu kwa takriban mwaka moja na miezi 4, huku akiwa ameachana mtoto akiwa na miezi 6 tu, ambapo hivi sasa anaelekea kufikia miezi 7. So mtoto bado ni mdogo sana, ni mtoto ambaye tunafahamu zaidi, anafahamu kupata mapenzi ya baba na mama, and this is what Tanasha and Diamond Platnumz have been doing all this time hata baada ya kuachana. Na kama tunafahamu Tanasha baada ya kuachana na Diamond kulikuwa na ile reaction ambayo alionyesha kupitia mitandao ya kijamii, ni kuzungumzia maana ya kutoa block, kuanza kuunfollow ndugu zake na Diamond Platnumz na vipengele vingine kama hivyo. So kupitia hii interview ambayo pia Tanasha ameifanya, Ambayo imeenda viral sana kupitia mitandao ya kijamii. Tanasha ameamua kusettle maelezo fulani, na kwa mujibu wa Tanasha Donna ameelezea ni kwamba yeye ni mtu ambaye ana moja ya weakness kali sana. Tunafahamu kila mmoja ama kila binadamu lazima kuwe na ile weakness ambayo yeye anakuwa nayo. So kwa upande wa Tanasha, weakness yake anakuambia ni jinsi ambavyo anakuwa akireact kwenye matukio. Aliamini kabisa kwamba mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo inamfanyia kuleta kazi zake. Nikizungumza zaidi kupitia mtandao wa Instagram, ni sehemu ambayo anaitumia kufanya promo ngoma zake, kufanya vitu mbalimbali, kupata sehemu ambayo anapata balozi na vitu vingine kama hivyo. So aliweka wazi zaidi kwamba huenda hii sehemu ambayo anaikuwa ikitumia zaidi kuleta vitu vyake, alafu bado watu wale angekuwa wamewafollow ama watu wale wangekuwa wanaendelea kumuona kila siku, hii ingekuwa ni kitu ambacho kinaendelea kumrudisha nyuma zaidi, kwa sababu ni watu ambao wangekuwa wanamkumbusha matukio mbalimbali ambayo yeye alikuwa naye kwa pamoja. So ni jambo ambalo Tanasha aliweka wazi kabisa, alifanya hili kwa nia njema zaidi ya kwamba hakutaka kuendelea kuumia tena baada ya kuachana na star huyu wa kimziki Diamond Platnumz. So ni kama Tanasha alikuwa analinda namba yake, alikuwa analinda hali yake na mahusiano yake ambayo atakuwa nayo pamoja na ndugu zake na Diamond Platnumz. Hata baada ya kuachana mwisho siku ikabidi kama watie block fulani kupitia mitandao ya kijamii. Na hivi sasa ukiangalia Tanasha Donna, mtu ambaye amekuwa karibu yake sana, mtu ambaye amekuwa akiendelea kuzungumza naye zaidi kupitia ukaribu ambaye amekuwa ni Diamond Platnumz, nikasema ni Uncle Shamte ambaye huyu tunafahamu ni mume yake na Mama Dangote, lakini vile vile mpiga picha rasmi kabisa wa mwanamuziki Diamond Platnumz, ni mtu wake karibu zaidi ambaye anafahamika kama Lukamba. So ni watu kama wawili kutoka kwenye familia ambao wamekuwa na ukaribu sana na Tanasha Donna kwa namna ambavyo amekuwa akicomment, namna ambavyo amekuwa wakisupport kazi zake na kushow love ya kutosha zaidi kwa bidada Tanasha Donna hata baada ya swala zima la breakup ambayo imekuwa ikitokea. So when Tanasha ni watu ambao aliona kabisa ama alilidhia kwamba ukaribu wako endelea kuwa nao, kuwaona kupitia mitandao ya kijamii inaweza ikawa haina madhara makubwa zaidi kama vile ambavyo angekuwa kuendelea kupata maneno mbalimbali ama kuendelea kuwaona watu mbalimbali ambao wako karibu zaidi na star huyo wa kimziki ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So hiyo ni story nzima ambayo Tanasha aliipiga kupitia interview hiyo ambayo alikuwa na pamoja na Mseto Africa kupitia ukone zungumzia Nairobi, Kenya. Aliamua kuonyesha maelezo mengi sana wazi na kueleza nini ambacho kimekuwa kiendelea. Lakini vile vile kama we know ni kwamba Tanasha Donna juzi kati tu alizungumzia swala zima la moja mtu ambaye ni mchekeshaji, mwigizaji, naweza nikamzungumzia mtu ambaye yuko maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii kupitia hapa Bongo Tanzania ambaye anafahamika kama Mwijaku. We all know ni kwamba Tanasha aliweka wazi kufile complaint juu ya Mwijaku kuhusiana na story nzima ambayo alikuwa akiendelea kuipitisha zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Na hii ni moja ya story ambayo imetembea sana siku hii ya leo kati ya zile ambazo zimekuwa zikitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So wengi zaidi tutamani kusikia neno la Tanasha Donna baada ya kuona Mwijaku aliamua kuita watu na kuomba msamaha kutokana na kila kitu ambacho yeye alikuwa amekifanya. So Tanasha amenyosha maelezo zaidi, na moja kitu ambacho sisi tulikuwa hatukifahamu ni kwamba kumbe hili alikuwa ni swala la Tanasha peke yake, lilikuwa ni swala la Diamond pamoja na Tanasha Donna. Tanasha ameweka wazi na kusema kwamba yeye pamoja na mzazi mwenzi ya baby daddy wake Diamond Platnumz ilibidi wa file a complaint against kile kitu ambacho Mwijaku alikuwa anakiongelea. So bado tunaendelea kupata umakini zaidi kwamba huenda Tanasha na Diamond Platnumz hivi sasa wako vizuri kabisa, wako sawa sana katika malezi ya mtoto wao na wamekuwa ni watu makini sana katika swala zima ambalo limekuwa likiendelea. Lakini Tanasha amesema ameamua kumsamehe baada ya kuona kama Mwijaku ameamua kusalute kile kitu ambacho amekisema na kukiri kabisa kwamba alikuwa amekosea. So we all know kwamba ile kesi haiko tena, so lazima ambalo Tanasha Donna na Diamond Platnumz walitaka kufile complaint, lakini hivi sasa kila kitu kinaendelea kuwa under control. So karibu huu nao umeleta maswali mengi sana. Ni kweli Diamond Platnumz na Tanasha Donna wameachana juzi kati tu, na ukizingatia sababu ambayo watu hawa wawili imepelekea kuachana ni kitu ambacho wengi sana hatujaa tunakifahamu vizuri zaidi kiundani.
Tetesi kwamba sijui umeunfollow watu wa
So hii inaendelea kawa ni moja ya nafasi ambayo Diamond na Tanasha Donna wanaweza wakaitumia kwa pamoja kurudisha tena mapenzi yao, kwa sababu mashabiki, watu mbalimbali wamekuwa wakiendelea kuvutiwa zaidi na kapo hii kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz.
WCB. Would you like to talk about that? Have you unfollowed them, and why would you do that?
So haya ndio mambo ambayo yamekuwa yakionekana kwamba sasa hivi Tanasha na Diamond wako very okay and kila kitu kimekuwa kinaendelea kuwa under control. So story nyingine ya tatu ambayo imeendelea kufanya poa sana, ambayo imeendelea kukamata trending ni kuhusiana na moja ya watu ambao naweza nikamtaja kama mbea fulani wa kitaifa zaidi ambaye anafahamika kama Juma Lokole.
You know, I feel like when I left
So Juma Lokole bwana ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz, mkaribu mkubwa sana na Wasafi kiujumla.
that relationship.
So amekuwa anajua story nyingi sana kuhusiana na nyumba nzima ya Wasafi and everything that wanakuwa wanakifanya kila siku katika maisha ya star huyu wa kimziki Diamond Platnumz. Hivi sasa ukaribu Diamond pamoja na Zari the Boss Lady umeendelea kuwa ni mkubwa zaidi, ni kutokana na zile video clip ambazo tumekuwa tukiziona ambazo Zari the Boss Lady amekuwa akiwaachia watoto wake wacheze nyimbo za Diamond Platnumz ambayo eventually hii haikuwaga before.
Unajua mimi niko na weakness ya kureact saa zingine.
So this time ni kama mambo yamebadilika kabisa na kila kitu kuonekana kuwa brand new. Na tetesi nyingi ambazo zilikuwa zikitembea ni kwamba Zari the Boss Lady ameamua kurudisha majeshi madale na kutaka kurudiana na star huyu wa kimziki Diamond Platnumz.
One of my weaknesses.
So jana kupitia interview ambayo ilikuwa ilifanyika live kabisa kupitia Wasafi FM ambayo inafahamika kama Mashamsham, ikiwa ni kipindi ambako kiko chini ya Dida ambaye yeye ni mtangazaji, Juma Lokole pamoja na Idris Kitaa.
I felt like at the moment,
Moja kitu ambacho Juma Lokole ametuacha bumbuazi mpaka siku hii ya leo ni baada ya kuelezea kwamba Jumapili kutakuwa na bonge moja la ukaribisho, bonge moja la ugeni kupitia South Africa than ya hapa Bongo Tanzania.
'cause you know I'm on Instagram, tuko kwenye social media, that's what's helping me earn my coins.
Yani we all know ni kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wameachana kitambo hivi, na hata Zari the Boss Lady alivyokuwa akitua Bongo Tanzania alikuwa anatua kwa ajili ya michongo yake ya biashara. So the story ni kama Diamond Platnumz amemwambia Zari the Boss Lady aje Bongo Tanzania na watoto wake wale wawili, azungumzie Tiffah pamoja na Nila.
It's digital platform.
So hii ni story ambayo mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz ameitilia manani na kutuacha watu wengi sana bumbwazi kutamani kufahamu is this story true ama nini ambacho kimekuwa kikiendelea.
And I felt that I'll be spending a lot of my time there.
Lakini ukizingatia ukaribu ambao hivi sasa umeendelea kuonekana, umekuwa ni ukaribu ambao unatupa maswali mengi sana. Yani Zari the Boss Lady amekuwa ni mtu ambaye anaanza kuwasiliana na mtu kama Juma Lokole.
So when I follow all these people, nitakuwa na constant reminder
Zari the Boss Lady ameanza kuwa na ukaribu mkubwa sana na Uncle Shamte ambaye ni mume wake Mama Dangote. Ni ukaribu ambao umeendelea kutuzungusha sana na kutamani kufahamu what is coming. So kama itakuwa ni kweli siku ya Jumapili, everything will be alright. Then hapa hapa kupitia zilizokuwa zina trend zaidi nitakuwa nikikupa yote ambayo amekuwa yakiendelea.
of what I was going through.
Kama ni kweli Zari the Boss Lady ameamua kurudiana na Diamond Platnumz ama Zari the Boss Lady ameamua tu kuja kuleta watoto wake waje wasalimie, ikiwa ni kama miaka fulani hivi imepita tangia Diamond Platnumz hajakutana na watoto wake hawa wawili kupitia South Africa baada ya ile breakup ambayo alikuwa naye pamoja na bidada huyu Zari the Boss Lady.
Right now I feel, by the way, me and the father of my son, we're okay. We're in talking terms.
So more stories ambazo zimeendelea kutrend zaidi ni kuhusiana vile vile Uncle Shamte ambaye ni mume wake Mama Dangote kuendelea kuonekana kama ni mtu ambaye amekuwa kama mtu kati, ni mtu ambaye amekuwa nusu haikai nyuma haikai.
We're not enemies. Tuko sawa.
Hii ni baada ya kuonekana Uncle Shamte amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Tanasha Donna, and at the same time vile vile amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Zari the Boss Lady.
We're in communication for our son,
Na hii sio coincidence kwa sababu ukizingatia sasa hivi Diamond pia amekuwa akituchanganya zaidi. Masuala yamekuwa ni mengi sana kwa mashabiki wengi wakidhania kwamba huenda Diamond Platnumz basi katika kurudiana kwenye mahusiano huenda atarudi na mongoni wa maex wake na sio tena kuanzisha uhusiano jipya.
and I respect him very much and everyone that he works with.
Ukaribu kati ya Diamond Platnumz pamoja na wanawake hake hawa wawili wote ni kama umepungua, hauonekani live kupitia mitandao ya kijamii.
Ili at that specific time,
Lakini naweza nikasema ukaribu wa Uncle Shamte umekuwa ukiendelea kuonekana live sana kati yake pamoja na wanawake mbalimbali ambao Diamond Platnumz amekuwa naye. So Tanasha Donna ametoa ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Sawa, alafu Uncle Shamte akaamua kuilipost kupitia akaunti yake Instagram na kutoa shout nyingi sana kuhusiana na ngoma hii mpya ambayo Tanasha Donna amekuwa akifanya, yani kama kuipa ngoma hii promo ama kuisifia zaidi kile kitu ambacho Tanasha amekuwa akifanya.
you know, when you're going through a
And within this ngoma tunafahamu Naseeb Junior ambaye naweza nikasema ni mjukuu wake pia ameonekana kupitia ngoma hii. Ikiwa Wasafi wote hawajaamua kuongelea swala zima la ngoma, lakini Uncle Shamte akaamua kuiongelea ngoma na kutoa sifa zake mashauri nyingi sana kuhusiana na ujio mpya wa bidada Tanasha Donna. Lakini nyuma tu kidogo tufahamu kwamba Uncle Shamte alipost picha ya mjukuu wake Tiffah, alafu akaandika maneno mazuri zaidi. Then Zari the Boss Lady alikuja kucomment kupitia picha hile. Hii inaendelea kutoa maswali mengi sana kwamba ukaribu umeendelea kuwa ni mkubwa sana, ukaribu wa Uncle Shamte pamoja na maex Diamond Platnumz umeendelea kukamata ulingo zaidi, lakini hii yote tunakuwa hatufahamu. Je, Uncle Shamte amekuwa anacheza nafasi bora zaidi ya kuwa kama baba mkwe ama amekuwa akicheza nafasi ya yeye pia kutamani zaidi kupata kiki ama nini ambacho kimekuwa kinafahamika, kwa sababu the whole family imekuwa ni kama haiongelei kabisa swala zima ambalo limekuwa likiendelea kuhusiana na Diamond pamoja na maex wake, lakini still Uncle Shamte akionekana kuwa na give the positive vibe kwa upande wote, yani kwa Zari the Boss Lady, kwa Tanasha Donna, lakini vile vile hata kwa Wema Sepetu ambaye naweza nikasema huyu ni XXX Diamond Platnumz, yani way back ex Diamond Platnumz ambaye still Uncle Shamte amekuwa akiendelea kuionyesha support kubwa sana kuhusiana na kile kitu ambacho Wema amekuwa anakifanya na hawa ladies wengine kutoka kwa Diamond Platnumz wamekuwa wakifanya, sio zaidi kwenye game hili la burudani ama kwenye sanaa nzima ambayo imekuwa ikiendelea kwa hivi sasa.
And also the other stuff ambayo imeendelea kutrend zaidi ni kuhusiana na kwamba Tanasha Donna ameendelea kukamata worldwide vitu ambavyo amekuwa akifanya kwenye mziki. So as we speaking, Tanasha amekuwa ni kama mwanamuziki ambaye ni mpya tu, lakini tayari ameanza kupokelewa na nguli mbalimbali kupitia mziki wa hapa Tanzania, mziki wa Kenya, mziki wa kila sehemu ambao wamekuwa wakiendelea kuisikia ngoma zake. Na hii kama ni bonge moja la chala, lakini vile vile naweza nikasema ni biggest ambaye imekuwa ikiendelea ni ukuaji mkubwa sana kimziki kutoka kwa Tanasha Donna. Ameendelea kuonekana kukubalika zaidi. Hii ni baada ya nchi mbalimbali kupokea ngoma zake vizuri zaidi, lakini vile kuanza kuonekana wasanii mbalimbali maarufu wakubwa zaidi pia wamekuwa wakianza kuzipokea ngoma zake. Anafahamika kama Mike Sonko. Huyu naye pia alionekana kucomment kupitia account ya Instagram ya Tanasha Donna na kuandika kama boom. So ni miongoni mwa watu ambao yeye pia amesalute kile kitu ambacho Tanasha Donna amekuwa akikifanya, which ukiangalia kabisa ukizingatia, hii inaonekana ni kama ile blessing ambayo Tanasha Donna amekuwa akiendelea kuipata. Imagine just the upcoming artist ambaye ametoa ngoma chache tu, less than 6 ngoma, lakini still amekuwa akikubalika na watu wengi sana. Amekuwa ni mtu ambaye anaingia kwenye trending za nchi mbalimbali ambazo huenda kuna wasanii wakubwa zaidi kupitia Nairobi, Kenya hawajazikamata. So we all know Tanasha yuko back on the vibe, lakini vile vile amekuja kipya zaidi. Zile ngoma zake mbili kupitia Donatella EP ambazo aliziahidi kuzitolea video bado hajazitolea, huenda zikawa the next up songs baada ya yeye kuja na hii ngoma ya sawa na kuelezea kwamba kila kitu kimeamua kuwekwa sawa zaidi, yani uchumi wako, maisha yako, furaha yako, kila kitu kinakuwa ni sawa zaidi. According to yeye alivyoongea kupitia interview hii, alizungumzia zaidi ngoma yake hii na kuelezea kwamba ni ngoma ambayo imekuja kuwa mfariji wa kila mmoja, mtoto mkubwa, mzee, kijana, lakini we all know ni kwamba ni kitu ambacho yeye aliamini zaidi akileta kwa mashabiki zake basi kitapokelewa vizuri sana kutokana na ile nguvu ambayo yeye aliingiza kupitia sanaa yake ama mziki ambao yeye amekuwa akiwekeza. So this is Tanasha Donna doing her things, na hii ndio coming back yake ambayo ameileta. Alafu unaweza kudondosha comment yako kuhusiana na zote ambazo zimekuwa zikitrend zaidi ni za kuletea ndani ya siku hii ya leo, story kali ambazo zimekuwa zikigusa kila kona, lakini vile vile utazungumzia vile ambavyo umekuwa ukihisi zaidi katika kila mlolongo ambao wewe nimekuwa na ikikupatia ndani ya siku hii ya leo. So unaweza kusubscribe bila kusahau kucomment, vile usisahau kung'oa kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media, ili next time uendelee kubaki nasi na kupata zote kale ambazo zimetrend ndani ya kila siku ambazo zimekuwa zikikamata kupitia mitandao ya kijamii.